Epo.
Ah.
Epo shilingi ngapi?
Jamani, yani kijiwe nongwa hivi kweli.
1000 eh. Epo 1000. Kumbe epo tunda la kifahari eh. Mimi najuaga epo jelo.
Epo tuna naomba sabuni.
Kumbe epo ni tunda la kifahari la kiheshima.
Walikuwa chini au chini
Zamani mwanamume akikupa epo gea, unaona kama tunda la mahaba eh.
tunda la mahaba. Ndio maana yake.
Zamani epo hata mtaani alipitishi kizembezembe. Mwanamume akwambia fumba macho, unafumbua epo la kijani au lina wekundu wekundu. Jamani, mapenzi yanakwisha kila kukicha. Epo nafikiri epo Rukia alikuwa alionekani ovyo hilo. Kuna mwanamume akakununulia epo, alafu mimi ngojea tena unauza 20,000.
Kumbe hapo nauza bei si buku.
Buku mangawe mtoto katoa 200, epo 200 umeliona wapi?
Hata kijiwe nongwa. Hajajua.
Au unakaa kukuletea dharau. Kwa zamani mwanamume akuletea epo. Mimi mwenyewe nakumbuka kabisa kuna mwanamume aliteaga epo, nililala usiku mzima namuwaza. Na yani afu kanichagulia dogo, mbona chagulia dogo?
Kisa epo.
Na wakati makubwa yapo jamani.
Ili begi huku nyuma la nani?
Chagulia eva kubwa.
La kwako?
Hela. Yote kwa size. Ina maana kumbe anatengeneza na vipimo. Yaani maumbile yako mbona kama lile umbile yako hivyo kaa vizuri. Au hilo alushika huko hilo ndo epo sasa. Elimu zangu dogo. Mimi kaja bana. Kumbe anatengenezaga haya. Sisikia toka South. Basi mtu akwambie baby, welcome the apple.
Kijiwe nongwa.
Oh my God. Mwa. Sasa hivi mnalizalisha tunda hili.
Zabibu la zenyewe zio. Sijui msimu wake.
Ai sina muda. Wewe Dodoma kwa wakwe zangu kibao.